Tunawapata wakazi kando ya bwawa hili wakisubiri kuona iwapo mwili wa mwenda zake utapatikana, japo juhudi za wapiga mbizi kutoka eneo hili zimegonga mwamba.
Mwenzetu ambaye tulikuwa tunakaa na yeye ameanguka kwa maji. Hata saizi vile tunakaa hivi tumemtafuta na hatujampata. Sasa tuko na huzuni mingi.
Ilikuwa jana kitu saa 9, Roslida alitoka nyumbani pasipo watu wengine kujua ameelekea wapi, alafu akateremka pande hii. Walipomfuata wakakuta ya kwamba ameanguka kwa maji.
Roslida Wasike alijitumbukiza kwenye bwawa hili huku wakazi wakisema si kisa cha kwanza kutokea.
Ameshaangua watu wangapi? 6. Tunaomba serikali tafadhali watafute njia ama mbinu yoyote yenye weza kuzuia maafa hapa ya watu.
Tulianza jana kumtafuta, tuko tu na divers wale wa local peke yao, hatujapata expert divers. Hata hivi saa hizi vile tunaongea hivi hajapatikana, angali ndani ya maji.
Mwenyekiti wa bwawa hili Pastor Chris anatueleza kuwa eneo hili limekosa usalama kufuatia kuondolewa kwa walinzi waliokuwa wakitoa usalama na kuharibiwa kwa ua lililokuwa likizingira.
Walikuwa wameleta, wamekuwa wameemploy hapa vijana wetu wa county, walikuwa wanalinda hapa, lakini sielewi ni nini ili happen wakatoa hao vijana. Sasa baada ya kutoka geti ikatolewa, hata unapoangalia kando hivi waya zinakatwa. Sasa inakuwa kila mtu anaweza access mahali hapa.
Walikuwa wameweka fence ama ua, kulikuwa kumepungua hizo visa. Wale security wangesaidia watu wakiingia hapa, aidha kukuja tu kupatia ng'ombe maji wangerudi, lakini yule mtu angetaka kujitoa uhai ama kujitia kitanzi kwa sababu ya hii tamu, wangezuia.
Kwa sasa familia yake Roslida Nasike inaiomba serikali ya kaunti kuweza kuwaletea wapiga mbizi ili waweze kupata mpendwa wao. Nikiripotia K24 kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni John Makuba.